Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kumaliza mwaka wa 2024 na pia ametubariki na huu mwaka mpya wa 2025, mwaka wa Jubilei. Tuzidi kusali, tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kuitisha baraka zake Mwenyezi Mungu na kwamba Mungu akabariki huu mwaka mpya wa 2025 uwe mwaka wa baraka kwetu, tuwe na maendeleo ya kimwili na kiroho, tusonge karibu na Mwenyezi Mungu, tuishi vizuri, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atuongoze na atutetee katika maisha yetu. Tunaenda kupata somo Jumapili ya leo, ikiwa ndio Jumapili ya kwanza kwa mwaka wa 2025. Tunapata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 6 mstari 19 hadi 28. Alfajiri na mapema, Mfalme Dario aliamuka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Alipofika karibu, akamwita Danieli kwa sauti ya huzuni. Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akamjibu mfalme, uishi milele. Uishi e mfalme. Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake.
Mfalme akaamuru wale watu waliomchongea Danieli wakamatwe, nao wakatupwa ndani ya lile pango la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Nao hata kabla hawajagusa chini, simba waliwashambulia na kuivunjavunja mifupa yao. Ndipo Mfalme Dario akawaandikia watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote duniani, na watakieni amani kwa wingi. Nitatoa amri kwamba watu wote katika ufalme wangu ni lazima wamwogope na kumcha Mungu wa Danieli. Yeye ni Mungu aliye hai, aishiye milele. Ufalme wake kamwe hauwezi kuangamizwa. Utawala wake hauna mwisho. Yeye hukomboa na kuokoa, hufanya ishara na maajabu mbinguni na duniani. Maana amemwokoa Danieli makuchani mwa simba. Basi Danieli akapata fanaka wakati wa utawala wa Mfalme Dario na wa Mfalme Koreshi Mpersi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Danieli alitolewa pangoni, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ilikuwa jambo la obvious kwamba Danieli hatapatikana tena. Huo ndio ulikuwa mwisho wake. Huo ndio ulikuwa mwisho wake. Lakini kwa sababu alimtegemea Mungu, Mungu alibadilisha kila kitu. Akajitukuza kwa kumwokoa Danieli. Akajitukuza kwa kumwokoa nani? Danieli. Danieli alimtegemea Mungu. Tunaanza mwaka mpya. Tumeanza mwaka mpya, na vile tumeanza mwaka mpya hivi, sisi sote tumtegemee Mungu. Sisi sote tumtegemee Mungu. Unapomtegemea Mungu, unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, matumaini yako yote kwa Mwenyezi Mungu, hata wakati watu wanakupangia mabaya, hata wakati watu wanataka vitu vibaya vikufanyikia wewe, huyu Mungu unayemtegemea hubadilisha kila jambo.
Huyu Mungu unayemtegemea hubadilisha kila jambo. Huyu Mungu unayemtumainia hubadilisha kila jambo. Hubadilisha kila jambo. Ni kwa sababu tu unamtegemea nani? Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tuko na jukumu la kumtegemea Mungu. Wanaokupiga vita ni wengi, wanaokuchimbia mashimo ni wengi, wanaokufanyia vita ambavyo sio mzuri ni wengi, lakini wewe tu mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu. Jamani, usicheze na mtu ambaye anamtegemea Mungu. Hata kule ambako mlikuwa mnafikiria ameisha, stori yake imeisha, utashangaa ameinuka. Utashangaa ameinuka, amesonga mbele. Maisha imebadilika. Maisha imebadilika. Kwa sababu anamtegemea nani? Mungu. Ndio maana nimesema sisi wote tujifunze kutoka kwa Danieli. Alimtegemea nani? Mungu. Alimtegemea Mungu. Tumtegemee Mungu. Acha kujichanganya kwa vyovyote vile, mtegemee Mungu. Acha kuweka matumaini yako kwa mambo ya ulimwengu. Acha kuweka matumaini yako kwa mambo ya ulimwengu. Weka matumaini yako kwa Mungu. Mtegemee Mungu, atakutetea kwa vyovyote vile. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuangalie historia ya Danieli. Danieli, tukirudi nyuma kiasi, tunakutana na Mfalme Dario aliyeamua kuteua wakuu 120 kusimamia mambo ya utawala. Aliwateua pia wakuu watatu, Danieli akiwa mmojawapo wao, wasimamia wale wakuu wengine na maslahi ya mfalme, asije akapata hasara. Hawa ni mawaziri, hawa ni watu wa kufanya kazi serikalini, kusaidia mfalme kwenye kuendesha nchi. Kusaidia mfalme kwenye kuendesha nchi ili asije akapata nini? Hasara. Danieli ni mmojawapo. Tumsifu Yesu Kristo. Muda si muda, Danieli akadhihirika kuwa bora kuliko wale wasimamizi wengine na wakuu wote, kwa kuwa alikuwa na roho njema. Danieli anaonekana kuwa bora zaidi kwa sababu alikuwa na roho njema. Roho njema, roho mzuri, roho ya haki, inampenda Mungu na kutenda the right thing. Kwa hivyo Danieli alifanya kazi yake vizuri. Danieli alifanya kazi yake vizuri. Alikuwa mtu wa roho njema. Na pia kuwa mtu wa roho njema, na fanya huduma yako, fanya kazi yako vizuri vizuri, usinyanyasa watu, usiwe mtu wa hongo.
Sio mtu wa kudhulumu watu wanapokuja kwenye ofisi yako, wanapokuja mahali pako pa kazi, wewe fanya kazi yako vizuri. Hivyo mfalme akanuia kumpa uongozi wa ufalme wote. Mara nyingi watu wanapofanya kazi vizuri, unasikia wanaongezewa mamlaka, wanaongezewa madaraka, wanapandishwa vyeo kwa sababu wamefanya kazi vizuri. Lakini kuna watu wa wivu, wanaposikia unaenda kupandishwa cheo, wanaposikia unaenda kupandishwa cheo, umekubalika, wakubwa wamekukubali, wanaamuka na maneno ya chuki, wivu inainuka na watakufanyia kitu kibaya. Watakupangia kitu kibaya. Wale wakuu pamoja na maliwali wakatafuta kisingizio cha kumshtaki Danieli kuhusu mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kupata sababu ya kumlaumu wala kosa lolote, kwani Danieli alikuwa mwaminifu. Wafanyikazi wenzake wamesikia Danieli atapewa asimamie kila kitu. Sasa hao wamekasirika, wanatafuta kisingizio, wanatafuta kosa. Watatafuta kisingizio wakuwekelee. Ni mara ngapi watu mahali petu kwa huduma, kwa kazi, wanatafuta kisingizio, wanakutafutia makosa kwa sababu tu wamesikia wewe ndio unaenda kupewa hicho kituo usimamie. Ni mara ngapi? Mara nyingi watatutafuta, watakusingizia, wataharibu faili yako, watasema mambo mabaya juu yako ili tu usipewe promotion.
Unaposikia watu wamekaa pamoja na kutafuta kisingizio, kutafuta cha kukuwekelea, watu kama hawa sio rahisi. Watu kama hawa sio rahisi. Kwa hivyo mara nyingi kuna watu wanakutana, wanapanga vitu vibaya kutuhusu kwa sababu ya roho yetu njema. Lakini nakusihi, tenda mema kila wakati, ili hata wakitafuta kisingizio, wakikutafutia kosa au lawama, wasije wakapata lolote. Wasije wakapata jambo lolote. Kwa hivyo kuwa mtu wa kutenda wema na kutenda wema kila wakati, kwa sababu haujui ni siku gani, ni saa ngapi watu wataanza kukutafutia makosa. Kwa hivyo mimi na wewe tuzidi kutenda mema kila wakati. Nashukuru Mungu kwamba hawakuweza kupata sababu ya kumlaumu wala kosa lolote, kwa sababu kwani Danieli alikuwa mwaminifu. Jamani, tuwe watu waaminifu katika maisha, kazi, huduma, mahali pote huko. Hakupatikana na kosa wala hatia yoyote. Ndipo wakapatana hivi, wakaamua hatutapata kisingizio chochote cha kumshtaki Danieli isipokuwa kama kisingizio hicho kitakuwa kinahusu sheria ya Mungu wake. Hivyo ndivyo aliamua. Danieli hamtampata. Kumbe watu wanaotutafuta wanajua ni area gani wakitaka kupata wataitumia. Wanajua. Danieli walisema lazima iwe inahusu mambo ya Mungu, huyo tutampata.
Kwa hivyo walipatana, hawa wakuu na maliwali walipatana, wakasema waende kwa mfalme. Unaposikia kwenda kwa mfalme ni kutaka kuifanya ikuwe sheria. Mfalme ameidhinisha. Wanataka kuifanya iwe nini? Sheria. Mfalme akaidhinisha na wakapanga vizuri. Waliipanga vizuri ili ionekane kama kweli ni kwa ajili ya mfalme, lakini wao walikuwa na nia yao kumwangamiza nani? Danieli. Kumwangamiza Danieli. Ujue wakati mwingine unapoona sheria zinatengenezwa, hazitengenezi kwa ajili tunahitaji sheria kutusaidia, bali kuna watu inalenga. Kuna watu inalenga. Kwa hivyo sio sheria zote tu zinaundwa kwa sababu tunahitaji sheria, lakini zingine zinaundwa kwa sababu na tena zinaundwa kwa muda tu na watu wachache. Kumbe kuna watu fulani wanalengwa, kuna watu fulani wanafuatiliwa, na hawa watu waliweza kumshawishi Mfalme Dario na mpaka akakubali, mpaka akakubali. Kwa hivyo ni watu ambao wako karibu sana na uongozi. Mfalme Dario waliweza kumshawishi akakubali. Baada ya kuwa sheria, walianza kumtafuta Danieli. Ili wampate akiomba waweze kumripoti. Watu wale walifanya mpango dhidi ya Danieli, waliingia ndani wakamkuta Danieli akiomba dua na kumsihi Mungu wake. Basi walikwenda kwa mfalme na kumshtaki Danieli kwa kutumia ile sheria, wakisema, Mfalme Dario, Je, hukutia sahihi hati ya sheria kuwa kwa muda wa siku 30 hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu chochote kwa mungu yeyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako wewe, e mfalme, na kwamba yeye atakayevunja sheria hii atatumbukizwa katika pango la simba? Sheria imeundwa, Danieli wamempata, na hii sheria nimewaambia ilikuwa inalenga nani? Danieli, wamempata. Sasa wanataka mfalme akaidhinishe Danieli akatupwe katika pango la simba. Danieli inafaa tupwe kwenye pango la simba kulingana nini? Na sheria. Mfalme alijaribu kumtetea Danieli lakini ilishindikana. Ndio maana watu walitumia kwamba tuifanye iwe nini? Sheria, ili mfalme asiporuhusu tutasema ni sheria, amevunja sheria. Mfalme aliposikia maana hayo alisikitika sana, akajitahidi sana kupata njia ya kumwokoa Danieli. Aliendelea kujaribu mpaka jua likatua. Kuna watu wa nia njema juu ya maisha yetu. Wengine wamejipata tu, watu wanataka kuwatumia kunyanyasa na kutesa wengine. Watu wengine wanataka kutumika tu kunyanyasa na kutesa wengine. Mfalme alijaribu, lakini wapi, ilikuwa ngumu kwa sababu wameitengeneza tayari ni sheria, na mfalme nitakana utunze au ulinde sheria. Wale watu wakamwendea mfalme Dario kwa pamoja na kumwambia, E mfalme, ujue kuwa hakuna sheria wala amri yoyote ya Wamedi na Waperesi inayoweza kubatilishwa baada ya kuwekwa na mfalme. Sikia vile wanamwendea. Kwa hivyo njama za watu juu yetu tunazijua, ila Mungu, kwa sababu tunamtegemea Mungu, Kwa sababu tunamtegemea Mungu, atatuokoa, atatutetea. Sasa mfalme amesukumwa kwa ukuta, hana mbinu zingine, amejaribu kumwokoa, lakini hawa watu kwa sababu nia yao ni kuona Danieli hayuko, amewaachia ofisi, waliendelea kuangania, ikabidi mfalme aongee. Alimwambia Danieli, Mungu wako ambaye unamtumikia daima na akuokoe. Haya ni maneno ya imani. Mfalme anajua kwamba sio rahisi. Hii itahitaji mkono nani? Wa Mungu. Mtu umrushe kwa moto, kwa simba, ufikirie atatoka hapa? Hapana. Mungu wako ambaye unamtumikia daima na kuokoe. Mungu wako unayemtumikia na kumtegemea na kuokoe. Naomba Mungu akatuokoe sisi wote, akatutoa katika mabaya, tupate amani, tupate nguvu ya kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Jiwe likaletwa na kuwekwa mlangoni mwa lile pango. Mfalme akalipiga muhuri wake binafsi na ule wa mkuu wake, ili uamuzi kuhusu Danieli usibatilishwe. Kulingana na mwanadamu, kesi yako imekwisha. Kulingana na mwanadamu, kesi yako imekwisha. Lakini kesi yako haijaisha, bado Mungu ambaye unamtumainia na kumtegemea yuko. Kesi imeisha. Wanajua simba itakumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine watu wanakuweka mahali pa hatari, mahali pa kuhatarisha maisha yako ya kimwili na kiroho, wakijua wamemalizana na wewe. Kumbe hawajui Hawajui Mungu yuko. Wamesahau Mungu yuko. Ni ndio wa kushughulikia hii kesi. Watu wanaotudhulumu kwa njia moja nyingine hawajui mahusiano yako na Mungu iko aje, hawana habari, hawajui uko karibu na Mungu namna gani, hawajui. Ni sisi wenyewe tunajua, ni wewe mwenyewe unajua kwamba uko karibu na Mwenyezi Mungu kiasi gani. Wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyo karibu na Mwenyezi Mungu, jinsi unavyomtegemea Mungu. Wacha wanadamu wategemee vitu zingine, wacha watu wengine wategemee vitu zingine, pesa zao, watu connections na mambo mengine, lakini wewe mtegemee Mungu. Lakini wewe unamtegemea Mungu. Sasa nimesema kulingana na mwanadamu, kesi ya Danieli imeisha. Lakini nimesema hiyo kesi haijaisha. Ndio maana hata wewe wanaweza fikiria wamemalizana na wewe. Bado hawajamalizana na wewe. Bado hawajamalizana na wewe. Bado hawajamalizana na wewe. Mungu hajamalizana na wewe. Wamemaliza kesi yako, lakini Mungu bado. Sikia sasa kilichofanyika. Alfajiri na mapema, Mfalme Dario aliamka akaenda kwa haraka kwenye pango la simba. Anaenda kufanya nini? Ili hali walimrusha hapa wakijua simba zitammaliza. Na pia alipofika pale alimuita Danieli. Alimuita Danieli.
Kwa sauti ya huzuni akauliza, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Unajua, tunapomtumikia Mungu watu wanaona na wanatarajia huyu Mungu asimame na sisi, ambapo ni ukweli Mungu amesimama na sisi. Kama sio Mungu Je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuokoa na simba hawa? Danieli akamjibu mfalme, uishie mfalme, Mungu wangu alileta malaika wake kuvifumba vinywa vya simba hawa, nao hawakunidhuru. Yaani mahali ambapo umewekwa simba nini imewekwa kikudhuru, hakitakudhuru kwa sababu Mungu anaenda kutuma malaika wake, na hata malaika watavifumba vinywa vya hao simba, hawatakudhuru. Hawatakudhuru. Mahali popote uko pa kuhatarisha maisha yako, Mungu na akakutumia malaika ambao watanyamazisha hizo situations. Ili ukae ukiwa na amani yako. Malaika watusaidie, maana watu wametuweka mahali pa hatari. Mbona Mungu alituma malaika kuvifumba vinywa simba hao? Alifanya hivyo kwa sababu alijua mimi sina lawama yoyote kwake na wala sijafanya lolote baya mbele yako. Ishi vizuri na wanadamu, ishi vizuri na Mungu. Tenda yaliyo haki, shika sheria za Mungu. Ile ya kuwa bila lawama itakutetea. Ile hali ya kuwa bila lawama itakutetea. Watu wanaweza kuongea mambo yote mabaya, lakini jaribu usiwe na nini? Na lawama. Wanaweza hata kukudanganyia, kukusingizia vitu, kukuwekelea, kukupangia njama, kufanya nini. Wewe usiingilie, uchafuke, baki msafi. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Hapo mahali penye umewekwa, walikuweka, wataamrishwa wakutoe. Hapo mfalme akafurahi sana, akaamuru Danieli atolewe pangoni. Basi wakamtoa, naye alikuwa hajadhurika hata kidogo, kwa sababu alimtegemea Mungu wake. Kumtegemea Mungu ndio kulimwokoa Danieli. Kwa sababu alimtegemea Mungu.
Sadiki Mwenyezi Mungu, mtumainie Mwenyezi Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu. Ishi bila lawama na pia mtegemee nani? Mungu. Hapo ndo nasikia mambo inageuka watu. Mfalme akaamuru wale watu waliomchongea Danieli wakamatwe na wakatupwa ndani ya lile pango la simba pamoja na wake zao na watoto wao. Nao hata kabla hawajagusa chini, simba waliwashambulia na kuivunjavunja mifupa yao. Malaika ambao walikuwa wamefumba vinywa vya simba hawako tena, wamemaliza kazi yao. Walikuwa hapa kwa sababu ya nani? Ya Danieli. Unajua kuna wakati mwingine watu wanapata favors kwa sababu yetu. Watu mnaotupangia vitu vibaya, mujiandae. Hizo mashimo mnazotuchimbia, mujiandae kuingia ndani wenyewe. Na hawataumia peke yao, wake zao pamoja na watoto wao. Hivyo ndio ilivyo. Hawawezi kutupangia mabaya, wafikirie wao watakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mtegemee Mungu, atatenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana katika maisha yako. Acha kulielia, acha kufikiria uko peke yako. Baadaye Mfalme Dario alitambua Mungu wa nani? Wa Danieli. Ujue hata kuna changamoto zingine ambazo tunapitia, lakini za kufanya Mungu ajulikane. Na vitu zingine tunafanyia watu, madhara inakuja kwa familia zetu. Tunaona hawa wake zao na watoto wao. Wakati walikuwa wanapangia Danieli kumuua, kumrusha kwenye pango la simba, wake zao hawakuwa, watoto wao hawakuwa, lakini saa hizi wote wanaumia. Baadaye Danieli akapata fanaka, Wakati wa utawala wa Mfalme Dario na Mfalme Koreshi Mperesi. Ndio vitu watu wanatufanya, nimesema wanafikiria wanatuangamiza, kumbe zinatuinua. Sisi ni kufanya tu jambo moja, kumtegemea Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe, sisi ni watu ambao sisi ni Wakristo, tumtegemee Mungu. Mtu anayemtegemea Mungu ni mtu aina gani? Ni mtu wa sala, mtu mkarimu kwa kanisa, mtu anatoa sadaka zake, mtu ambaye anaishi maisha mazuri, maisha ya sakramenti, mtu ambaye ni mwadilifu, anaheshimu humanity. Tuishi maisha mazuri. Itatusaidia kwamba tuombe Jumapili ya leo tunapoanza mwaka, sisi wote tuwe watu wa kumtegemea Mungu. Tuwe watu wa kumtegemea nani? Mungu. Hata tukipitia changamoto, tumtegemee Mungu. Tukimtegemea Mungu, atatuokoa kutoka kwa vitu vingi. Atatuokoa kutoka kwa mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tu vile ni Jumapili ya kwanza katika mwaka huu, Mungu atuimarishe, tuendelee kukua kiimani, tuendelee kusali. Tunapoenda kusali, Mungu atubariki na Mungu atuimarishe katika kumfuata na katika kumtegemea yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa baraka ambazo umezidi kutujalia, nakushukuru hata kwa huu mwaka mpya wa 2025. Mungu, endelea kutulinda, endelea kutuongoza, endelea kutubariki. Na waitishieni nyote nguvu za Roho Mtakatifu na neema ya imani, kwamba mimi na wewe tuwe watu wa kumtegemea Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Mimi na wewe tuweze kumtegemea Mungu. Tuweze kumtegemea nani? Mungu. Mungu, tunapokutegemea, tunaomba ukutane na mahitaji yetu, kakutana na familia zetu, kutana na kazi zetu, afya zetu za mwili na roho.
Tunaomba Mungu hiyo neema ya kukutegemea wewe katika maisha yetu ya kila siku. Bariki kazi ya mikono yetu mwaka huu. Bariki afya zetu, tulinde, tuimarishe na tufungulie njia. Kule ambako tunapigwa vita, Mungu tutetee, wasije wakatushinda hata kidogo. Hata wakitupangia mambo yao mabaya, hata wakitupangia mambo yao mabaya, wasije wakafaulu hata kidogo. Tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu. Tupe hiyo neema ya kuwa watu waadilifu, watu wenye roho njema kwenye kazi na mahali popote tunaishi, tuwe watu wa roho njema. Roho njema itakayemtukuza Mungu na maisha yake, maisha yetu. Roho njema itakayoleta mabadiliko katika jamii. Damu ya Yesu iendelee kutembea. Damu ya Yesu iendelee kuzungumza na sisi. Nimetamka baraka za mwaka mpya kwa kila mmoja wenu anayenisikiliza. Natamka surprise miracles endelee kupata. Mungu endelee kuwafungua, Mungu endelee kuwalinda, endelee kuwapa amani, na kweli tuendelee kumtegemea Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea na kutuombea kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Hii baraka ambayo inaenda kuweka juu yenu ni ya kuwasaidia katika huu mwaka mpya na pia kuwaimarisha ili muendelee kumtegemea Mungu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Happy New Year, na watakieni Jumapili njema. Kweli tumtegemee Mungu. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.